Enom,
Usiku wa kimataifa wa rehema au Ino, kama nilivyosema,
like I said, is International Night of Mercy.
ni usiku wa kimataifa wa rehema.
It's that night
Ni usiku ambao
that we always gather
huwa tunakusanyika kwa pamoja
to seek for God's mercy.
kutafuta rehema za Mungu.
It's an non-interdenominational night
Ni usiku ambao hauangalii dhehebu,
where both Christians and non-Christians gather to pray for mercy
ambapo Wakristo na wale ambao sio Wakristo wanakusanyika kuombea rehema
upon nations of the earth,
juu ya mataifa ya dunia,
upon the body of Christ, upon our families,
juu ya mwili wa Kristo, juu ya familia zetu,
upon individuals.
juu ya watu binafsi.
It is a night
Ni usiku ambao
we commemorate the death of Jesus Christ,
tunakumbuka kifo cha Yesu Kristo,
because all our problems were nailed on the cross.
kwa sababu matatizo yetu yote yalipigiliwa pale msalabani.
It is a night where we will gather to nail all our challenges on the cross.
Ni usiku ambao tutakusanyika kupigilia matatizo na changamoto zetu zote pale msalabani.
So as this press conference progresses,
Kwa hiyo mkutano huu wa vyombo vya habari unapoendelea,
I will be explaining more
nitakuwa naelezea na kufafanua zaidi
on what you should expect
ni kitu gani utarajie
on this ENOM 2024.
kwenye hii Enom ya 2024.
God bless you as you stay tuned.
Mungu akubariki na kaa tayari.
Nimeziona, nimeziona, nimeziona baraka za Bwana. Nimeziona, nimeziona, nimeziona baraka za Bwana yelele. Usipange kukosa, Agape Gospel Band tutakuwepo. God bless you.
Don't plan to miss Agape Gospel Band will be there. Mungu awabariki.
Wow.
Shalom, shalom.
Shalom.
Kwa majina naitwa John Peter au JP,
My name is Dion Peter.
ni mkurugenzi wa Agape Gospel Band.
I'm the director of Agape Gospel Band.
Tunamshukuru Mungu kwa nafasi hii ya kuwa sehemu ya ibada kubwa hii ambayo imeandaliwa na kanisa la Christ Mandate.
We thank God for this opportunity to be a part of this great event that is hosted by Christ Mandate Church.
Kuchaguliwa pia ni neema
Being chosen is also a grace
kati ya watumishi wa Mungu wengi ambao Mungu amewakumbuka awamu hii kuwa sehemu ya ibada hii.
among different ministers that God has remembered to be a part of this service.
Ninachoweza kusema ni kwamba watu wote ambao wanatutizama na wanaosikiliza sauti hii
What I can say, everyone watching us and the ones listening to my voice,
wasipange kukosa katika ibada kubwa hii.
they should not plan to miss this great service.
Mimi ninachoamini
What I believe
ni kwamba hakuna jambo la kimungu ambalo linafanyika pasipo kuwepo na kusudi maalum ya Mungu mwenyewe.
is that nothing divine can be held without God's ordination.
Kwa hiyo ina maana lipo kusudi la Mungu katika ibada hii, na
It means God has intended something for this service.
tamani sana kuja ujue ni kusudi la Mungu ni lipi katika ibada hii.
So you should come for you to see and know what God has intended for you in this service.
Sisi kama Agape Gospel Band
As Agape Gospel Band, we prepared ourselves well
tumejiandaa vyema sana kuhakikisha ya kwamba Mungu alivyotuamini kuhakikisha watu wanamsifu Mungu
to make sure the thing that God has believed us to do, to make sure people praise God
na watu wamsifu kweli kweli.
so that they can praise Him truly.
Bado tupo katika kufikiria Daudi alifanyaje mpaka akacheza hadi nguo zikamwanguka.
We are still thinking, how did David dance to the level that his clothes fell off?
Kwa hiyo mimi natamani uje tu experience Daudi kafanyaje mpaka nguo zikamdondoka siku hiyo.
So I wish you to come so that you can experience what happened to David that the clothes fell off him.
Ya, kama vile tulivyo release juzi kati wimbo unaitwa Wazee 24.
As we have released our new song named Wazee 24,
Kazi ya wazee 24 mbinguni ni kumsifu Mungu na kumwabudu akisema Bwana umetukuka, umetukuka.
what they do is to worship God and glorify God in heaven.
Sasa njoo tarehe 29 mkesha mkubwa wa Enom tuweze kuungana nao wazee 24 na wenye uhai wanne Tumwambie Bwana umetukuka.
So you should come on the 29th and join us to worship God with the 24 elders in heaven and tell God, you're glorified.
Tutafurahi sana kukuona. Mungu akubariki sana.
We'll be very happy to see you. May God bless you.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Mimi naitwa Frederick Masanja, ni mwalimu kiongozi wa Neema Gospel Choir.
My name is Frederick Masanja. I'm the choir lead at Neema Gospel Choir.
Ya, tunamshukuru sana Mungu kwa sababu ya nafasi ya kipekee ambayo tumeipata kwa mwaka huu 2024 kuwa baraka na chanzo cha kuongeza nguvu ya Mungu katika mkutano wa INOM 2024.
We really thank God for this special opportunity that we got in this 2024 to bring down the glory and the power of God in ENOM 2024.
Kwa kumbukumbu tu kwamba Neema Gospel Choir tulikuwepo pia mwaka jana kwenye INOM 2023 na tulihudumu. Nafikiri tunaweza tukaona video za mwaka jana, tulikuwa mojawapo ya wahudumu katika ibada hiyo.
We remember that we are one of the choirs, one of the gospel ministers that ministered at ENOM 2023. You can see the videos that were there.
Lakini kipekee tunamshukuru Mungu kwa sababu Servant of Christ Malachi alikuwa part ya waliohudhuria katika live recording yetu ya mwaka jana pale uwanja wa Uhuru Stadium.
Especially also, we thank God because Jesus' servant Malachi Joseph was one of the guests that attended at Uhuru Stadium where we were doing our live recording.
Yes. Ilikuwa ni baraka sana kwa sababu tuliweza kupata ugeni huu muhimu sana kwetu.
It was such a great blessing because he was a very important guest to us.
Yeah, sasa tunakwenda kwenye INOM 2024.
Now we are going to ENOM 2024.
Sisi kama Neema Gospel Choir tulishajisema tuna shughuli ndogo.
As Neema Gospel Choir, what we can say, we do not do things easy.
Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu tumetumwa. Sisi tunasimama na mstari wa Marko 16:15, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili.
We are standing with Mark 16:15, go into the world and preach the gospel.
Sasa tumetumwa kutumika na kuhubiri Injili kwa namna yoyote ile ambayo tutahakikisha kwamba jina la Yesu linafika kwa watu.
We are sent to serve and preach the gospel in any way to make sure that the word of God gets to people.
Ukiangalia kwa sasa hivi Injili, vijana ndio wamekuwa wameshika hatamu kwenye kumtukuza Yesu, tofauti na zamani unakuta vijana walikuwa wanaokoka wakizeeka, lakini sasa hivi vijana wamekuwa moto sana kwenye Injili.
When you look nowadays, the youth are in a very high stage. They are in the front line in the gospel, not like it was before. It was the elder people that were receiving Christ.
Kwa sisi kama Neema Gospel Choir tumeamua hawa vijana lazima tuwape kile kitu ambacho wanakipenda.
So as Neema Gospel Choir, what we have decided that we should give the youth what they like.
Sasa Ijumaa ya tarehe 29 usipange kwenda kwingine huko, hata wewe kama hujaokoka, njoo pale Tanganyika Packers, kwa sababu ile miziki ambayo unaisikia huko nje utaisikia pale. Kama ni sebene Agape watapiga, ama piano tutazipiga Neema Gospel Choir, kila kitu, kila melody utaipata pale.
So on Friday, as a youth, don't plan to go elsewhere. Just come to the Tanganyika Packers grounds. You're going to feel any music you want. If it is Sebene, if it is Mapiano, it will be there.
Yeah, so vibe zote za huko club zitakuwepo pale Tanganyika Packers.
So all the vibes you are looking for outside, they will be there at Tanganyika Packers.
Yeah. Kwa hiyo tunakukaribisha. Kuna nyimbo ambazo tunazifahamu huko kwenye mitandao ya kijamii na YouTube na kwingine, lakini siku hiyo tutakwenda kuziimba live. Tutashirikiana sisi na wewe kuziimba pamoja.
So
Kwa majina ninaitwa Akubu Paulo,
my name is Akubu Paulo.
ni mwakilishi wa Ufunuo Kwaya
I'm a representative of Ufunuo Gospel Choir
kutoka Kimara Bonyokwa
from Kimara Bonyokwa,
kwa Askofu Bendera.
from Bishop Bendera.
Tunamshukuru Mungu kupata baraka hizi na nafasi hizi
We thank God for this blessing and this opportunity
kwa kanisa la Christ Mandate Church.
for Christ Mandate Church.
Tunayo furaha kubwa mno mno kupata nafasi hii kwa Ufunuo.
We are very happy as Ufunuo Gospel Choir to get this chance.
Tulipata nafasi na kibali kuwepo mwaka 2023
We were favored to attend in 2023
ambayo ilifanyika hapo Kigogo uwanja.
at the media crossover night at Kigogo.
Kwa kweli tulimuona Mungu akitenda miujiza
We saw God perform miracles.
na kulikuwa ni baraka, tulipata ushuhuda mkubwa sana, nguvu ilishuka mahali pale.
And it was such a blessing. We had testimonies. The power of God came down heavily there.
Kwa hiyo tuweze kualika
Ndugu na jamaa, marafiki wapendwa,
So we are inviting you all, dearly beloved friends and loved ones,
tarehe 29 ambayo itakuwa siku ya Ijumaa
on the 29th, which will be on Friday.
itakuwa ni ibada kubwa ambayo haijawahi kutokea hapa.
It's
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Shalom, shalom.
Shalom.
Kwa majina yangu naitwa Smart Boy.
My name is Smart Boy.
Nimeokoka, nampenda Yesu.
I'm born again and I love Jesus.
Wasionijua nilikuwa rais wa vigodoro Tanzania nzima, lakini tu nipende kuambia baba yangu na pesa zake na vyeo vyake alishindwa kuniokoa kwenye vigodoro, lakini mwanaume mmoja aliniweza, ni Yesu peke yake tu.
The ones who don't know me, I used to play these traditional dances. All I can tell you that my father, with his title and his power, he could not save me from that, but only one man, Jesus, saved me from that.
Napenda kumshukuru Mungu kwa nafasi hii
I thank God for this opportunity
kupitia mtumishi wake, mtumishi wa Yesu Malaki,
through his servant, Jesus' servant Malachi Joseph,
kwa nafasi hii kunipa.
for this opportunity that he gave me.
Waimbaji ni wengi, vijana ni wengi, lakini amenichagua mimi, ni neema kubwa sana.
There are many singers. He chose me. It's only by grace.
Na mimi nataka niseme kitu kimoja.
I want to say one thing.
Siku hiyo ni siku ya surprise.
That day is the day of surprises.
Wanaonijua wananijua, kwa sababu najua Yesu aliponitoa ni mbali.
The ones who know me know me. Because I know Jesus took me from so far.
Mimi nilikuwa nife, lakini Yesu akapenda niishi.
I was supposed.
Bwana asifiwe sana.
Praise Lord Jesus.
Mimi naitwa John Lisu, ni mwimbaji wa nyimbo za kusifu na kuabudu.
My name, I'm a gospel minister of praise and worship songs.
Na mimi nina furaha sana kuwa part ya Ino
I'm also very happy to be a part of Enom
mwaka 2024.
in this 2024.
Nilikuweko ya mwaka jana,
I attended the one of last year,
na ninapenda sana niwashukuru Christ Mandate pamoja na mtumishi wa Yesu Malachi Joseph.
and I would like to thank Christ Mandate and Jesus Servant Malachi Joseph.
Huyu mtumishi wa Mungu ni yuko tofauti sana na watumishi wengi sana ambao wanamtumikia Mungu.
This man of God is very different from most men of God.
Ni mtumishi ambao Mungu ameweka kitu ndani yake kikubwa sana.
He's a man of God that God has bestowed something very great inside of him.
Ana macho ya rohoni,
He has spiritual eyes.
na ukiongozwa na mtu mwenye macho ya rohoni, maana yake huwezi kupotea njia.
And when you're led with a person with a spiritual sight, you cannot lose your way.
Mimi nafurahi Mungu kutupa mtumishi kama huyu kwenye taifa letu la Tanzania.
I'm thanking God for giving us such a man of God in this nation of Tanzania.
Kwa hiyo niwatake wakazi wote wa Dar es Salaam na wa nje ya Dar es Salaam,
So all the people living in Dar es Salaam and even outside Dar es Salaam,
niwakaribishe kuja kwenye event ya kihistoria kabisa.
Fiwe.
praise Jesus.
My name is Venance MJ,
Naitwa Venance Malachi.
and I'm the musician and the worship leader from Christ Mandate and Power Ministries International.
Ni kiongozi wa sifa na kuabudu katika kanisa la kimataifa la Christ Mandate.
And originally, we are the hosts of this International Amazing Night when it comes to music and musicians.
Na kiasilia sisi ndio wenyeji wa kusifu na kuabudu katika ile tukio la Enom 2024.
And I'm here on behalf of the All Christ Mandate Voice.
Niko hapa kwa niaba ya Christ Mandate Voice.
And for me, I can say in our team,
Nachoweza kusema kwenye timu yetu
we have all types of music.
tuna aina mbalimbali za muziki.
I mean, every kind of music.
Namaanisha kila aina ya muziki.
Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise Lord Jesus.